Bana, tumewaita tuzungumze na nyinyi kidogo. Tazungumze machache na kwa ufupi. Tutazungumza mambo yasiyopungua matatu: mwenendo wa ligi, tutazungumzia kuhusu dabi, lakini vile vile tutazungumzia kuhusu hiyo surprise ambayo tutaka tuwaoneshe waandishi kama sehemu ya kufanya hamasa. Umeelewa eh? Sasa la kwanza kwa utambulisho tu, mimi naitwa Jimmy Kindoki na hawa unaowaona wote ni sehemu ya umoja wetu. Kundi letu linaitwa Wakali wa VIPB, ni mashabiki lakini vile vile ni wanachama wa klabu ya Yanga. Sisi tumekuwa tukifanya hamasa kwa muda mrefu, tumekuwa tukihudhuria mechi nyingi za Yanga na slogan yetu kila ilipo Yanga na sisi tupo. Nikianza kwa upande wa kushoto kwa utambulisho, anaitwa Akili F5, huyu anaitwa Mshamu Yanga, huyu anaitwa Dula Sekeli au Abdalla Sekeli au Dula Yanga, anaitwa Daudi Yanga, anaitwa Frank Yanga, anaitwa Viwalo Viva. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya viongozi ambao tunawakilisha ile kundi. Nyuma kuna watu wengi sana ambao tuko nao kwa pamoja. Sasa lengo kuu tuliowaitia kama nilivyosema ilikuwa ni kuzungumzia kuhusu mwenendo wa ligi mpaka hapa tulipofikia, tunapokwenda kwenye dabi yetu. Tumeitazama ligi yetu, tumeona ina changamoto mbalimbali, lakini kwa kiasi kikubwa tumeona kuna mabadiliko. Yale malalamiko ambayo tumekuwa tukiyazungumza msimu uliopita kwa kiasi kikubwa sasa hivi yamepungua. Sana sana tunaona tu kwa upande wa pili wenzetu ndio wamekuwa na malalamishi mengi kuliko ilivyokuwa, kwa sababu sisi tunaona sasa hivi kuna mambo mengi yamefanyiwa kazi. Ndio maana unaona hata Yanga performance yake iko vizuri. Kwa hiyo tumeitazama timu yetu kwa ufupi, tumeiangalia kwamba ina mwenendo mzuri, tuna kikosi kilichokuwa kizuri, tupo kwenye nafasi nzuri. Sasa tunakwenda kucheza dabi dhidi ya Simba. Kwa hiyo cha kwanza tunawaomba mashabiki wa Yanga popote walipo, watakaposikia taarifa hii waje kesho uwanjani, tena waje kifua mbele na waje mapema, kwa sababu sisi tunakwenda kushinda, hakuna mjadala wa hilo. Na tunaenda kushinda kwa sababu zipi? Tunaenda kushinda kwa sababu tumeona mwenendo wa timu yetu. Timu yetu mpaka sasa hivi haijafungwa, imetoa sare, imeshinda, lakini vile vile imeruhusu goli mbili. Kwa maana hiyo tunakwenda kwenye dabi tukiwa na ukuta mzuri, ukuta usioruhusu magoli. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunaiona striking ya Simba haina uwezo wa kupita kwenye ukuta wetu, labda wapite angani, umeelewa sio? Kwa hiyo kutokana na hilo ndio maana hilo la kwanza tunasema tunakwenda kushinda. Lakini la pili, tumetazama, tuna experience ya hizi dabi. Huwezi kwenda kwenye dabi ukiwa na mpasuko kwenye timu yako. Sisi msimu uliopita tulijaribu kufanya hivyo, tuliadhibiwa goli 4. Tulikuwa na mpasuko, tulikuwa na wachezaji ambao tuko nao lakini hatukuwa nao kwenye mechi. Umeelewa? Tulikuwa na mchezaji kama Shishimbi. Shishimbi alikuwa ana mechi, tunasema ana match fitness, lakini mwalimu alimpanga. Kwa hiyo tunasema moja kwa moja tulienda kujishambulia wenyewe. Lakini Morrison hakuwa pamoja na sisi, alikuwa sisi kimwili lakini sio kiakili. Kwa hiyo mwisho wa siku na yule naye tulikuwa tunajishambulia wenyewe. Kwa hiyo Simba walitumia huo mwanya kutuadhibu kwa goli 4. Sasa this time imewarudia kwao, wana mpasuko ndani. Kuna mtu mmoja ambaye ndo ameishikilia ile timu, anafanya maamuzi yeye kama yeye. Sasa kuna watu wenye weledi waliotoka na Simba mbali hawakubali kuona mambo kama hayo yanafanyika kwenye klabu yao. Huyu mtu alianza kwa kuwachokonoa kwa kubadilisha logo ya klabu, wanasimba wakavumilia. Akaja akabadilisha slogan ya klabu, wanasimba wakavumilia. Akamchukua Morrison, mtu ambaye wanasimba wengi walishauri asiende Simba kwa sababu huyu mchezaji nidhamu yake ni mbovu. Wao unaendaje kumsajili mtu ambaye anagombana na timu yake? Lakini yeye alitumia uamuzi tu wa mtu mmoja akaamua kumsajili huyu mchezaji. Lakini mbali na hayo walimshauri, bwana, tuna mchezaji anaitwa Lamine Moro, tumchukue, yeye akamdharau. Lakini leo hii ndio huo ukuta wa chuma ambao sisi tunauzungumzia upo kwetu huku Jangwani. Sasa watu waliotafakari wakihoji kwenye hayo, mwisho wa siku wanaonekana wasaliti. Ndio maana unaona leo kuna Kigwangala, kuna Mbaga, kuna Rweyemamu, wote hao ni waanga wa huyo mtu. Wako wengi, kuna akina Mzee Kilomoni. Sasa hawa wote kwa pamoja wanaenda kutengeneza combination kule. Sasa kuna watu ambao wako ndani ya Simba wanatamani kuona Simba inafungwa kwa sababu tu ya huyu mtu timu iharibikiwe ili wamuondoe, lakini kuna watu wanataka timu ishinde. Kwa hiyo kuna mpasuko. Sasa sisi tutatumia mwenye huo kumshona Simba kwa sababu hawako kamili. Umeelewa sio? Kwa hiyo niwaambie, Wao wanaamini kwamba kuna watu wanawafanyia hujuma, hakuna mtu anayefanyia hujuma. Mimi nimesikitika kuona wanaenda kumfukuza au kuwasimamisha watu ambao hawahusiki kwa namna yote kwenye matokeo ya uwanjani. Simba msimu huu lazima tukubali ni mbovu. Wao unaweza kawa na golikipa kama Aishi Manula, transparent shati, alafu unategemea unaenda kucheza na timu kama EF, unaifunga unajisifu. Ukikutana na timu ngumu kama Prison anakufunga unalalamika, unasema unahujumiwa. Uhujumiwe nini? Mtu yuko kazi yake kupiga picha tu kwenye idara ya habari, unasema unahujumiwa, anakuhujumu vipi? Je, huyo ambaye sisi tuko naye huku anakuja kila Ijumaa kutoa taarifa pale Mtaa Samora, utasemaje? Manara kila Ijumaa lazima aende Mtaa Samora. Leo Ijumaa lazima atakuwa amekwisha kwenda. Sasa je, huyo naye mbona wamuondoi? Kwa hiyo hii ni uoga tu kutengeneza mazingira ya kuficha yale maovu ambao wao wanayafanya. Sasa sisi tunasema jeuri yao na mwisho wao ni kwenye dabi. Dabi ndio inaenda kufukuzisha watu pale Simba. Wewe huwezi ukawa kocha ukakaa hapa msimu mmoja, msimu wa pili wewe nani? Wenzio wamepita hapo walikuwa wanaondoka. Sasa hii dabi tunaenda kuwafukuzisha hao watu. Na ndo hapo watakapojua umuhimu wa haya tunaoenda kuyazungumza. Lakini tumeona sasa basi hii mechi isiende hivi hivi. Sasa kabla sijaenda huku tuliko dhamiria, pia tujaribu kuwaomba na wenzetu marefari. Tumeambiwa kuna marefari 6. Mimi nina kumbukumbu tangu tulipoanzisha mfumo wa marefari 6, Yanga ilikuwa inaibuka na ushindi. Tumecheza katika mechi ya ligi ya msimu uliopita, tuliwafunga Simba kwa sababu tulikuwa na marefari 6. Baada ya kuona kuna marefari 6 wakawapunguza. Wapunguza kwenye FA, sisi tukakubali kufa goli 4. Sio kama umeelewa. Kwa kama wamerudisha mfumo wa marefari 6, tunaamini Simba kwenye mfumo huu hatoki. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo tunaomba marefari wazingatie kanuni na miongozo inayowaongoza. Hizi timu mbili hizi zinakuwa na nongwa sana pindi timu moja inapoona imeumizwa. Na mimi niseme tu, sisi hatuwezi kukubali, hatutakubali kuona eti refari anakataa goli alafu nyinyi waandishi baadaye mkikaa katika TV zenu, kwenye redio zenu, mkishachambua ndo mnasema hii ilikuwa goli, hii ilipaswa iwe penalti. Sisi kama Yanga hatutakubali kama mashabiki. Sisi tunataka ukikataa goli ni kweli goli ambalo tunajua kabisa hili halikuwa goli halali. Ukikataa penalti tuione. Sio ukatae kwa utashi wako alafu eti waandishi mje mtuambie lile lilikuwa goli. Maana yake sasa faida yake kwa sisi tushaumia, alafu nyinyi mje mkubali. Kwa hiyo tutajua hapo moja kwa moja tumeumizwa na waamuzi. Kwa hiyo tunaomba wasimamie hilo, na ndio maana tumemwomba mpaka Mheshimiwa Rais, kwa kuwa amechaguliwa na wananchi kwa kura nyingi, basi ndio na ameshaapishwa, ndio nafasi yake ya kuja aje uwanjani, aje kuwashukuru wananchi, lakini pia aje kushuhudia entertainment football. Hivi wewe una mchezaji kama Metacha Mnata, huku una Kibwana Shomari, una Yasini, katikati una Lamine Moro, una Bakari Nondo Mwamnyeto, una namba 6, tunamuita Tanesco, mkata umeme. Sasa akikata umeme inakuwa ya labda anaweza akatukatia kwa switch. Huyu Tanesco anazima kabisa Mukoko Tonombe. Huu ukuta tu huwezi kupita, lazima upite hewani. Katikati ukiwekewa Faisal Salum unapita wapi? Umeelewa sio? Lakini pembeni huku tukimweka Faridi Musa, baadaye anaweza akapumzika akaingia Niyonzima. Huku tena tukimweka Tuisila Kisinda, umeelewa? Hapa katikati tunaweza tukamweka Sapong na Yakuba. Simba anatokea wapi hapo kwa beki zile? Beki ambazo kila, yani uiangalie Simba ilivyo. Wachezaji karibia wanne wana ugonjwa wa aina moja, wana injury za aina moja. Maana yake nini? Tafsiri yale ni magonjwa ya kiutu uzima. Sasa kwa kuwa wao hawataki kusema, sisi ndo tunawaambia hiyo siku ya kesho ndo watajua nani mwenye vyeti halali. Tunataka tujue vyeti vyao vya kuzaliwa kesho. Siko umeelewa? Kwa hiyo tumewaomba, tumeomba na rais aje ashuhudie mchezo. Tunaamini uwepo wake pale utapelekea watu kuzingatia kanuni zinazowaongoza. Sasa mbali na hilo ndo tukaongezea tukasema wachezaji wetu, kwa kuwa wachezaji wa Yanga tumewaona wameperform, wametuaminisha sisi mashabiki. Ndio maana leo tumekuja mbele yenu kwa namna ambavyo walivyoperform, sisi tumeamini wao wanaenda kushinda. Sasa sisi ndio maana tunaweka hamasa. Tunaenda kutoa shilingi milioni 1 kwa kila goli itakalofungwa kesho. Yaani goli chwa, huyo mchezaji aliyefunga ajue ameizawadia Yanga shilingi milioni 100, milioni 1 sorry. Kwa wao wataenda kufanyeje? Wataenda kugawana kama timu. Tunaogopa kutembea na hela nyingi, lakini tumekuja na sample ya milioni. Kwa hiyo tayari hapa tuna goli moja hili hapa. Sawa. Kwa hiyo kama zitafungwa goli 3, milioni 3. Kama zitapigwa goli 5, milioni 5. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna mzigo wa shilingi milioni 5 so far. Kwa hiyo tumeandaa goli 5. Tunaomba wachezaji, hii hela ipo mezani, waichukue. Sisi tushajichanga kwa ajili yao, watupe burudani, watupe heshima. Kile kile walichokifanya kwenye mechi zilizopita ndio hiki hiki wakifanya katika mechi ya kesho. Simba hajakutana na mechi ngumu.
Unamfunga EF, unamfunga Gwambina, hamna timu pale. Ndio maana anapokutana na timu zenye uzoefu na ligi, timu kama hawa Ruvu Shooting, timu kama Prison, hawezi kuondoka na ushindi. Kwa hiyo anapokutana na Yanga ambaye ndio mpinzani wake yuko vizuri msimu huu, hawezi kutoka. Kwa hiyo tumeweka mezani shilingi milioni 1 kwa kila goli. Wakishinda magoli matatu milioni 3, wakishinda magoli matano milioni 5. Hiyo haina mjadala. Tunaomba tu wachezaji wasinyimane pasi, kwa sababu hii pesa wanaenda kugawana wenyewe. Sisi hatutaki mchezaji yule aliyefunga ndo ale peke yake, no. Tunataka wakishinda kwa pamoja, ule jumla ile ya magoli na ile pesa wao waende wakagawane wenyewe. Lakini zawadi ya mchezaji ambaye atafunga goli la mwisho ndo tumesema sisi tumekubaliana, jamani, tumpe zawadi ipi mchezaji wa mwisho? Yaani yule mtu ambaye kama Yanga itashinda goli tatu, basi iwe ile goli la tatu tumpe zawadi. Zawadi ipi? Ndio tukasema tumpatie gari. Kwa hiyo sisi tumejichanga shilingi milioni 11, tumelipia gari. Iko hapo yadi, inaitwa Subaru Impreza. Ni gari ambayo ya kisasa kwa namna ambavyo tunaona timu yetu ina vijana wengi, ndio gari za vijana zile. Ingekuwa labda Simba, mchezaji wa Simba tunajua wenzetu angezawadiwa labda bodaboda au GX 100, umeona? Lakini kwa Yanga tumetoa Impreza. Impreza hii ni Subaru ya kisasa. Mtakwenda kuiona, hatufanyi vitu vya kubahatisha. Lakini vile vile tuna proforma pa invoice ambayo hii ndo ya malipo ya hiyo gari. Maana usifanye vitu kwa kubahatisha bwana, si ndio? Kutoka hapa tunakwenda yadi. Kwa hiyo tumetoa zawadi hii, tuiweke clear sasa, wasije wakagombania hii gari wachezaji. Zawadi hii ni kwa mchezaji ambaye atakayefunga goli lile la mwisho, msumari wa mwisho ndio unachukua gari. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo ukiona zimefungwa goli mbili, pambana lile la tatu liwe la kwako. Kama zimepigwa nne, pambana la tano liwe la kwako, ukachukue gari, ipo yadi. Baada ya kusema waandishi wa habari, tunawashukuru. Sasa tuko tayari kwa ajili ya maswali na baada ya hapo tuelekee yadi.